Wakati mwingine tunakutana ndani ya Mpenja TV kuzungumza michezo. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Zahiri Mkomange. Mpenja TV tunapewa nguvu na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na ulio na uhakika zaidi, Medali Motors, kampuni bora kwa ajili ya kuagiza magari kutoka nchi za nje tofauti kuja hapa nchini Tanzania. Wanapatikana Dar Free Market ghorofa ya kwanza, na kwenda kuzungumza hapa na shabiki wa Azam Football Club, bosi mchezaji, aweze kutuambia mtazamo wake na tambo zake kuelekea mchezo wa Dar es Salaam Derby, Azam FC akimkaribisha mwananchi Yanga Sports Club, mchezo ambao unapigwa tarehe 17 ya mwezi huu wa 3 2024 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 2:30 usiku. Bosi mchezaji, uko njema?
Yes, niko poa kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko muheri wa afya. Yes.
Mimi huwa napenda sana muonekano wako nikikuona yani.
Yeah, of course, mimi ndio shabiki mwenye kuwa na unique appearance. Appearance yangu iko bora zaidi, ni kama timu yetu tu, yani unique yangu, niko na appearance ambayo iko unique. Muonekano ghali, ni kama ilivyo timu yetu, timu ghali, timu yenye kuwa na uwanja, huwezi kucompare na vilabu vingine.
Jamani, huwezi ukakompea na viwanja na vilabu vingine.
Yes. Na vilabu vingine.
Kwa nini?
Kwa sababu Azam FC ndio timu ambayo imekamilika. Once unavyokuja Tanzania unasema timu ya mpira lazima uhitaji Azam FC, kwa sababu timu ya mpira inapaswa kuwa na uwanja. Nina Azam ndivyo tulivyo. Vitu vingine vilabu hivi ni vilabu tu basi vya waropokaji wapiga piga kelele basi.
Mbona waropokaji na wapiga kelele wakati wanafanya vizuri wenzako wana wachezaji wakali?
Hapana, kuwa na wachezaji wakali huwa hiyo sio sifa ya klabu bora. Klabu ilikuwa bora lazima iwe na misingi ya kimpira, kwa maana hiyo imejitosheleza nje ya uwanja na
Kwa ukiwa na mchezaji mzuri na bora bado wewe haujawa klabu bora.
yes, lazima ujitosheleze kwa kuwa na uwanja. Lazima ujitosheleze, uwe na sifa ya kuwa na klabu ya mpira. Sifa ya kuwa klabu ya mpira lazima uwe na uwanja. Kwa hiyo kama huna uwanja ni pepete pepete tu basi.
No.
Yes.
Huwa nakudesignia nani? Huwa napenda muonekano wako. Umeona hivyo umependeza sana.
Mimi ni designer, mimi ni fundi. Ukiachana na mambo ya mpira, mimi ni fundi, ni designer, niko Mwenge pale, nafanya kazi zangu za ubunifu wa mavazi. Nimeanza kufanya kazi kitambo hiko. Yes.
Hongera sana.
Asante sana.
Na huwa ukipita maeneo watu wanakuambia umependeza.
Yeah, of course watu wana appreciate my appearance, wanavutiwa of course, wanasema you have a unique appearance. Hatujai kuona kama hii duniani. Hatujai kuona hivi, tumetembea, tumezunguka kwenye mitandao, hatujai kuona muonekano kama uliokuwa nao wewe. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, watu wanaaminia, wanakubali, wana appreciate kipaji changu.
Nusu para, nusu nywele. Hii nayo ikoje?
Hii ni kwamba mabilionea, mabosi, mimi ni bosi kama mimi kama bosi mchezaji. Sasa mabosi, bosi nimeshapanda stage. Awali nilikuwa bosi ambaye milionea, kwa maana nilikuwa na nywele, sasa hivi ni bilionea. So unapokuwa bilionea, mabilionea wengi hawana nywele na wanakuwa na miwani fulani hivi. That's why they like the way I'm looking, you know what I'm saying? Yes.
Kwa mabilionea ndio wanakuwa na miwani kama hiyo ya kwako.
Yes, miwani fulani hivi kama wagonjwa wa macho, kumbe sio, yani ile geresha ni ya kusomea, si unajua?
Kwa hiyo ni ya kusomea.
Yeah, of course. Yeah.
Sawa, tuje hapo Dar es Salaam Derby. Mnatamba sana. Naona vurugu zako kwenye mitandao ya kijamii huko, unasema kwamba unamchabanga Yanga, lakini Yanga anakuambia kwamba ataendeleza ubabe dhidi yako.
Sisi kama Azam FC tunapaswa kutamba kwa sababu tuna timu ambayo iko bora, tunajiamini na tumepanga kulipiza kisasi. Mzunguko wa kwanza Young Africans alibahatika kwa kupata magoli ya chupi chupi
Mbona chupli chupli?
kwa sababu ukiangalia magoli yalikuwa hayana mvuto. Ilikuwa ni kupiga nipige tu basi Aziz Ki, Aziza no, Domozege, Domozege. Huyo huyo, huyo huyo.
Aziz Ki. Mchezaji bora huyo.
Hapana, mchezaji bora. Alikuwa anabutua butua hivyo papatu papatu akawa amefanikiwa.
Papatu papatu hat-trick. Wewe unasema moja kakuotea, mbili unasema kajitahidi, tatu pia unasema kakubahatisha.
Yeah, of course. Alikuwa magoli ya kubatisha batisha. Kwa hiyo batisha batisha akafanikiwa kupata point 3 kupitia kwa Aziz Ki kwa magoli 3, but tunaenda kulipa kisasi. Tuna mchezaji ambaye top scorer timu yetu anaitwa Feisal Feitoto. Wao waliumbeza, ametoka kwao akiwa amefubaa, tumemtakatisha. Ametoka serious, umeona Waguna?
Kwamba kwa walifubaka, fubaki vipi bwana? Fei mbona alikuwa moto sana wakati anatoka Yanga?
No, hajawahi kuwa wa moto kwa sababu hakuna msimu ambao Feisal amefikisha magoli 13. Magoli 12.
Sasa 13 naye.
Ana magoli 12 na assist 5. Kwa maana amehusika kwenye magoli 17. Hakuna msimu Feisal ya kipindi kwa kule kwenye utopolo anateseka, anaishi maisha magumu, anakula ugali na sukari, ananyanyasika. Hakuwahi kufikia namba hizo.
Yes, kwa sasa hivi kwa Azam FC ameng'ara, mtoto ana nuru, unaona na score, anafunga magoli mazuri, magoli bora na hivyo mtoto kapendeza hivyo.
Ambao umemzungumzia hapo Aziz Ki ambaye sasa hivi naye ndio top scorer katika ligi yote, ana magoli 13.
Yeah, Aziz. Yes.
Lakini pia ana assist 7. Naona mtaalamu wako kahusika kwenye magoli 20. Anakutana na Feisal ambaye ana magoli mangapi? 12, assist 5, magoli 17 amehusika. Unaona kabisa hawa kila mmoja anakitaka kiatu. Na Aziz Ki huyu ndo ambaye aliwaadhibu, na kesho mnakwenda kukutana naye na akwambia Aziz Ki anakwenda kuongeza dozi pale ambapo alisimamia, aliwekea nukta pale, anakwenda kuongezea hapo. Inawezekana akafikisha tena hat-trick nyingine tena kesho.
Hapana.
Sasa 16.
Kwenye mzunguko wa kwanza Aziz Ki alifanikiwa kupata hat-trick. Sasa ni zamu ya Feisal Feitoto. Yes, Feisal Abdara. Ndio muda wake wewe kwenda kupiga hat-trick. Alianza kupiga hat-trick Aziz Ki, sasa imetosha. Simuni Aziz Ki akitoa assist wala akipata goli kwenye mechi ya kesho.
Kwa nini unasema hivyo?
Mechi kwa sababu ni zamu ya Feisal. Na yale magoli ya papatu papatu hakuna. Golikipa aliyefungwa zile goli papatu papatu hayupo. Hayupo Tanzania, hayupo ndani ya Azam. Yuko majeraha na hayupo katika, hawezi kucheza kwa msimu
Wewe unataka kumwangushia jumba bovu golikipa kwamba alifungwa kwa uzembe wake yeye.
huu. Kuna muda yale magoli yalikuwa anatatiza sana. Basi tu yani inabidi tuseme bana na yeye
Kubali tu kwamba mlifungwa. Yaani uwezo wenu wanasema uliishia pale.
hapana. Magoli ya papatu papatu yale.
Papato gani?
Ndio nasema sasa, oh, umeona kipa sasa hivi tuliyekuwa naye? Bonge la kipa anadaka, yani anadaka kila kitu. Huyu golikipa amewahi kupigiwa mipira 10 kwa wakati at the same time. Nikisema at the same time, nikisema at the same time najua mashabiki wa Utopolo hawaelewi.
Mohamed Mustafa. Hiyo umemaanisha nini sasa? Na mimi pia umeniacha.
Mohamed Mustafa ni golikipa ambaye amewahi kupigiwa mipira 10 at the same time. Najua Utopolo hajaelewa, kwa wakati mmoja, ndio maana at the same time.
Kwa wakati mmoja.
Alipigiwa mipira 10 na yote akadaka. Mipira 10, watu wachezaji 10 wanapiga langoni pale. Mohamed Mustafa akadaka yote.
Kwa una imani kubwa sana na yeye, na naamini kwamba kesho anakwenda kuwatoa kimasomaso.
Kesho anaondoka na clean sheet na Feisal anafunga, anapiga hat-trick.
Nini ambacho umekiona kwa Fei na Yanga, umeona na udhaifu eneo gani mpaka unasema kwamba wanakwenda kufungwa hivyo?
Kwanza morali, alafu pia ukosefu. Yaani kukosekana kwa mchezaji, kuna key ya Young Africans inakosekana ambaye ni Khalid Aucho.
Ambao ni nani?
Of course Khalid Aucho ukiangalia, no, sio namkubali.
Au unamkubali Aucho eh?
Tunavyoongelea football, Aucho ukiangalia last match aliweza ku win battle, kwa maana aliweza kutuliza timu yake hadi ikapelekea kwamba wakaruhusu goli 2. But unavyokuja sasa kwenye mechi hii anakosekana. Yaani wanaumia, yani kuna muda naona kama goli 5. Natamani waambie kwamba
Yaani kwamba zile 5G mnakwenda kuwapiga wao.
yani natamani nisiseme, yani natamani nisiseme, lakini moyo unaniambia kwamba mliongea hili swala.
La 5G.
Kwa sababu Feisal Feitoto anafunga goli 3 hat-trick. Sopo ana goli 1, Kipre ana goli 1. Tena goli la kimataifa. Goli la Kipre itakuwa ni hatari. Anatoka na mpira, yani Kipre hajawahi kuja kuomba mpira kwa kipa. Anachukulia mpira kwa Mohamed Mustafa. Anakuja kuomba bana nianzishie. Afu anaanza anapiga chenga wachezaji wote. Kumbuka Kipre Junior ndio mchezaji alikwisha alifunga goli bora kwenye ligi yetu ambao alipiga wachezaji hadi wachezaji wa Azam FC aliwapiga chenga. Ilo goli anafunga Kipre Junior, alipiga chenga wachezaji wa timu pinzani. Wachezaji yani akafika hadi kwenye nani kwenye nyavu kabisa. Yani anataka kusukuma golini pale, shapiga chenga kipa. Afu akarudi nao mpira hadi nyumba hadi golini kwetu sisi. Wachezaji wakamshangaa. Kipre, kwa nini? Why you not support, why you not score? And you attend there to the against goal. Kwa nini? Kwa nini wafika huko? Alafu ufungi? Wakataka sasa kuanza kumpokonya nini? Mpira.
Sasa wakati wao unazungumza hayo, Yanga Sports Club wanasema kwamba wanakutamani sana Azam FC. Wewe unashindikana vipi kufungwa ile 5G na kesho unakwenda kukutandika pale 5 zinakwenda kuning'inia Benjamin Mkapa. Na wewe ndio utakuwa mwenyeji wa mchezo.
Mimi ni mwenyeji wa mchezo, lakini nimeupeleka mchezo Benjamin Mkapa. Lengo kuu ni kutaka mashabiki wa soka wajitokeze kwa wingi, waje waenjoy na waone sasa huyu Utopolo, huyu mcheze, hii timu yenye kuwa na wachezaji wanaitwa Inyogwedegwede. Gwede nani? Mshambuliaji
Nani?
Inye Guede Guede.
Ndo nani?
Guede Guede. Guede Guede sile replacement ya nani? Ya Konkon.
Joseph Guede, bonge moja la mshambuliaji huyo.
Mama, mchezaji ana hata goli. Mchezaji anakoruka. Replacement ya nani? Yaani wamemvalisha Konkoni kinyago.
Kinyago gani?
Tutapi? Yaani Guede Guede ndo apate goli kwa Mohamed Mustafa.
Striker na anakwenda kuwafunga na mkikaa vibaya ndo anafunga hat-trick sasa.
Yelewi. Nakwambiaje? Azamu hii naanza kwanza hapo umevyosema kwamba utopolo wako bora. Si waoni utopolo wakiwa bora. Tukubaliane kukosekana kwa Khalid Aucho. Yule Mganda yule. Hapo hamna Yanga tena. Inabaki kilichobaki ni utopolo. Hii ni Yanga, hii ni utopolo. Kilichobaki ni utopolo.
Kwa hiyo wewe Yanga nzima unamkubali Aucho, akina Pacome, Aziz Ki, Max Nzengeli wote huoni kitwa.
Aucho anaweza kakaa benchi kwa viungo vilivyopo Azam, anaweza kidogo atakaa hata benchi. Tukiamua kupumzisha Akaminko tukamtoa labda zaidi, Aucho anaweza yani hivyo, yani pale ni utopolo ulichobaki. Kingine wewe kuanza kuzungumzia kwamba kukosekana kwa Dube ndio kututeteresha sisi na kushangaa,
Unashangaa kivipi?
kwa sababu Dube ulikuwa ni mzigo. Dube ni mzigo, katukosesha pointi 3 nyingi, na pointi 3 za mwisho mimi alizofanya ni kidogo nizimie.
Dube alikuwa
Hoi chupli akafanya mashabiki wa Simbilisi au Makorokwinyo Simba Sports Kinini
wafanyeje?
washangilie sare hadi wakaanza kupigana machupa kwa furaha, wanapiga hadi machupa. Yeye Dube Prince tukampa jina zuri, mwana mfalme Prince Mpumelelo. Wewe umetukosesha pointi 3, yule sio striker.
Ila ni nani? Leo hiyo.
Sasa hivi ni mzigo. Kwa nini nasema ni mzigo? Nitajie huyu Mpumelelo Dube ana goli ngapi? Hey, yani uwepo wa Faisali kwenye kikosi huwezi yani Dube anazidiwa hata na nani? Na Kiple magoli. Kiple ni winga yule ndo na haya namba 9 kaa mbele Dube ana msaada wote. Dube ametuchelewesha Azam FC hata kutokuchukua ubingwa kwetu ni kwa sababu ya kumwamini Dube.
Leo hii zito.
Dube alikuwa injury. Yule mchezaji kwanza kwenye skani ya piti. Yule ukisema umpige photocopy haikubali kwa sababu ana vyuma mwili mzima.
Dube anavyuma mwili mzima.
Copy haipigi, skani haipigi, akipita kwenye nani? Kwenye smaku yule ananasa.
Unamaliza maneno halafu kesho na kesho kutwa uta Jangwani na atawafunga.
Nasemaje? Dube akipita kwenye sumaku ananata, inamvuta kwa sababu ana vyuma mwili mzima. Yule katuchelewesha majeruhi. Kuna msimu Dube ndani ya mechi 30 kashinda goli, kapata goli moja. Hiyo ni hasara kubwa kwa striker.
Kwa hiyo umefurahi Dube kuondoka?
Sio mara moja. Nimefurahi sana na sana. Kwa sababu gani? Anachotufavor Faisali kama kiungo mshambuliaji ni zaidi, yani ni mara 110. 110 hivi kuna 110. Yani ni mara elfu, elfu, elfu kwa zaidi alichokuwa anatupa favor nani?
Ulize.
Dube.
Wacha tuone mambo atakavyokuwa. Mimi na bosi mchezaji hapa tunaweza tukakesha. Lakini kikubwa, yani kikubwa zaidi ni kwamba mnakwenda kukutana na wananchi Yanga Sports Club.
Tunaenda kushinda dhidi ya Young Africans. Ile mechi ni ya kwetu. Mechi ya Young Africans Yanga alishinda. Hii ni mechi ya kwetu. Mechi ya kwetu Azam tunashinda, Feisal anachukua mpira kama wao walivyofanya. Kutokana wao hawana timu bora, sisi tulikuwazika kwa kipa ni moja kati ya kikwazo ambacho kilipelekea sisi tukafungwa magoli ya yani basi tu yani. Anyway, tunaenda kushinda, tuko tumejizatiti, tuko na ubora, tuna wachezaji wenye quality, tuna makipa ambao ni bora. Nimesema kipa wetu, kipa wa Azam FC amewahi kupigiwa mipira 10 at the same time. Najua utopora hawaelewi, at the same, kwa mara hii, kwa mara moja inapigwa miguu mpira pa! Yote akadaka na daka kazuia yote mipira 10. Kwa hiyo Azam FC tunaenda kuchukua point 3 kwa Young Africans. Watake wasitake, tunachukua point 3.
Bosi mchezaji anasema kwamba wanakwenda kuchukua pointi 3 kwa Yanga Sports Club, watake wasitake. Dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitaamua. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Zahiri Mkomange, na hii ni Mpenja TV. Tunadhaminiwa na Medali Motors, kampuni bora kwa ajili ya kuagiza magari kutoka nchi za nje tofauti kuja hapa nchini Tanzania. Wanapatikana Dar Free Market, ghorofa ya kwanza. New Tech Furnitures, wauzaji wa furniture kutoka Uturuki za majumbani na maofisini. Wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana. Tufuatilie Mpenja TV kote, ni Mpenja TV.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.